Timu zote kushuka dimbani kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Mchezo mapema umepigwa si Tanzania na KMC kupoteza kwa kukubali kichapo kutoka kwa mafande hao wa Moshi Kilimanjaro. Baadaye saa 10 jioni katika uwanja huo huo wa Uhuru ukafuata mchezo wa Azam waliokuwa wenyeji wa Coastal Union, mchezo ambao umemalizika kwa Coastal Union kuonyesha ubabe nje ndani dhidi ya Azam waliposhinda ugenini bao 2 dhidi ya Azam FC. Tunaye mwanamichezo mwenzetu Nasibu Mkomwa ambaye yeye alikuwa ni shuhuda wetu kwa michezo yote miwili na hii ni taarifa yake.
Mchezo wa pili kunako uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam kati ya kikosi cha Azam FC dhidi ya kikosi cha Coastal Union kutoka Tanga zimemalizika kwa Azam FC kuweza kukubali kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya kikosi cha Coastal Union. Coastal Union iliwachukua dakika 37 tu kwenye mchezo huu kupitia kwa mshambuliaji wake Ayubu Lianga ambaye aweza kuipatia bao dakika ya 37, bao la uongozi kwenye mchezo huu na kupelekea kikosi cha Azam kwenda katika vyumba vya kubadilisha nguo kipindi cha kwanza wakiwa wako nyuma kwa bao 1-0. Na kipindi cha pili kilianza kwa timu zote kushambuliana kwa kasi, huku Azam FC wakihitaji bao la kusawazisha na huku kikosi cha Coastal Union wakihitaji bao la pili la uongozi, ambapo pia iliwachukua dakika 19 mara baada ya kuanza kipindi cha pili kupitia kwa mshambuliaji wake Mudasli Hamisi ambaye alichukua nafasi ya Shabani Idi ambaye alionyesha kushindwa kuipenya ngome ya kikosi cha Azam FC, akaweza kuiandikia bao kunako dakika ya 64. Na Azam FC wakaweza kupata bao la kufutia machozi kunako dakika ya 90 kupitia kwa mshambuliaji wake raia wa Zambia Obrey Chola Chirwa. Azam FC pia walifanya mabadiliko ya wachezaji watatu ambapo Idi Suleiman Nado, Richard Jordan pamoja na Joseph Mahuni walikwenda bench na nafasi zao zilichukuliwa na Donald Ndomo Ngoma, Shaban Idi Chilunda pamoja na Idi Kipangwile. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika, kocha msaidizi wa kikosi cha Azam FC Idi Nasoro Cheche ameweza kutoa tathmini yake iliyopelekea mpaka wao wakaweza kushindwa kupata matokeo hasa wakiwa katika uwanja wa nyumbani dhidi ya kikosi cha Coastal Union.
Kwa mechi tumepoteza, lakini tumepoteza kutokana na kutokuwa makini kwa wachezaji wetu, kwa sababu tuliangalia Coastal, tuliwaambia mapema kwamba Coastal itakuja kujilinda na kushambulia kwa counter attack. Tuwe makini kwa mipira yao hiyo, kwa sababu tuliwaambia kwamba Coastal mipira counter attack au mipira ya set piece ya kona ndio mipira ya goli pekee ambayo wanaweza kutufunga, lakini kucheza hivi hivi sio rahisi. Lakini baada ya kucheza wachezaji wetu relax, hawakuwa makini katika matukio hayo ambayo yamekuja kutuletea madhara. Unajua, mara nyingi timu ikishafungwa na dakika zishakwenda, wachezaji mara nyingi wanakuwa na panic, utulivu unakosekana. Sasa unapolazimisha kupeleka mipira, kila mtu anakuwa na papara, inakuwa sio rahisi sana kuweza kuwin ile mipira, kwa sababu huyu mwingine anajilinda na wewe una papara kutaka kurudisha. Kwa hiyo kila mtu ana hamu ya kutaka kufunga, matokeo yake kutengeneza plani ya kufunga inakuwa inakosekana na muda unakuwa unakwenda.
Na kwa upande wa kocha wa kikosi cha Coastal Union Juma Mgunda ameweza kuelezea tathmini yake iliyopelekea wao hivi leo kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 mbele ya kikosi cha Azam FC ambao wanashikilia nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Tumemaliza game yetu salama. Mechi ilikuwa ngumu, nishasema awali kwamba tulikuwa tunacheza na timu kwanza wazoefu, wachezaji wengi wenye experience. Ni timu ambayo katika ligi yetu wao ni watu wa pili. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza na timu ngumu na timu nzuri, kwa tukuja kwa tahadhari zote, lakini kubwa niseme kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana walicheza kama vile ambavyo tuliwaelekeza. Tulijua kabisa nguvu za Azam ziko wapi na wanakuaje, kiwacha hivyo watawaadhibu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba vijana walicheza kwa maelekezo, na mwisho kubali kwamba Mungu alikuwa kwetu, basi tumepata alama tatu. Lakini nawasifia na ni Azam wamecheza vizuri, ni timu yenye ushindani. Naamini kabisa kwamba huko mbele pia watapata matokeo mazuri. Labda niseme kitu kimoja. Mwaka jana nilisema natengeneza timu ina vijana wengi sana. Kwa hiyo naamini kila siku ninavyokwenda wale vijana wanazidi kupata ukomavu, wanapata experience. Kwa hiyo ile hofu waliokuwa nayo, ule mwelewano wa timu kucheza kama as a team, sasa hivi siku hadi siku unaongezeka. Naamini kabisa haya matokeo tunayopata ni jinsi gani ambavyo timu yetu inaimarika. Kwa hiyo kubwa ni kwamba timu yetu inaimarika siku hadi siku, ndio inapelekea kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Lakini pia awali saa 8 kamili kulikuwa kuna mchezo kati ya kikosi cha KMC dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania, ambapo KMC Wameweza kukubali pia kichapo cha mabao 3-2 mbele ya kikosi cha Polisi Tanzania kutoka pale Moshi, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kweli kweli, hasa kwa timu zote mbili, mara baada ya kikosi cha Polisi Tanzania kuongoza kwa mabao 2-0 na kikosi cha KMC kuja kusawazisha mabao yote mawili mpaka pale kikosi cha Polisi Tanzania kupitia kwa kiungo wake Baraka Majogoro kuweza kuiandikia bao la ushindi kwenye mchezo wa hivi leo kunako dakika ya 86. Kutoka katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Nasibu Mkomwa wa Sports Extra ya Clouds FM.
Asante sana mwanamichezo Nasibu Mkomwa kwa taarifa hiyo kutoka uwanja wa Uhuru katika ile michezo ya mapema ya ligi ambayo imechezwa leo. Tutaungana na mwenzetu ambaye yuko uwanja wa Taifa wakati huu ambao unazungumza na wewe aweze kutujuza machache ambayo yamejiri katika dakika 90 za mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, ambazo mchezo ambao umemalizika kwa suluhu ya pili kwa klabu ya Yanga ambao sasa matumaini ya kuelekea kwenye lile taji la ligi kuu ya Tanzania bara yanazidi kupotea. Wakati huu ambao tunasubiri kuungana na mwenzetu Yahaya Mohamed katika uwanja wa Samora mkoani Iringa, wana Paluhengo walikuwa wenyeji wa mnyama na bingwa mtetezi wa ligi hiyo Simba Sports Club katika mchezo uliomalizika kwa Simba kuondoka na alama tatu muhimu, kama ambavyo mwanamichezo wetu Agustino Kihombo kutoka mkoani Iringa anatueleza zaidi kilichojiri mkoani humo hii leo.
Kwa mara nyingine tena Lipuli FC wanashindwa kuzuia mashambulizi ya washambuliaji wa timu ya Simba katika michezo miwili ya ligi, ambapo katika mchezo wa awali uliopigwa jijini Dar es Salaam Lipuli walikubali kichapo cha mabao 4-0, huku hii leo wakikubali kupoteza kwa bao 1-0, bao lililotiwa kimiani na nahodha wa Simba John Bocco na kuifanya Simba kujinyakulia alama tatu muhimu katika mchezo huo. Kipindi cha pili kimeanza huku Lipuli wakipambana kutafuta bao la kusawazisha, lakini uimara wa ukuta wa Simba umewafanya Lipuli kushindwa kupata kitu. Mara baada ya mchezo kumalizika, Sports Extra ikazungumza na walimu wa timu zote mbili, tukianza na mwalimu wa Lipuli FC Julio Elieza akieleza namna walivyopoteza mchezo huo, huku kukosekana kwa nahodha wao Paul Nonga kukitajwa kuwa ni sababu.
Tulimaliza salama game. Umeona tumepambana kadri ya uwezo wetu, tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Lakini so far wachezaji wangu tumecheza mistake moja ndio hiyo wametumia Simba wamepata matokeo. Mimi nafikiri ni mpira tu. Wao wameweza kupambana kadri ya uwezo wao, wamepata matokeo, na sisi tumepambana kadri ya uwezo wetu, tumekosa matokeo, ni mpira tu. Simba ilikuwa wapi imara wakawazidi leo uwanjani? Simba kidogo walikuwa wazuri katikati. Kwa hiyo sisi tulijitahidi sana kuwazuia katikati ili wasiweze kupoteza nafasi nyingi. Na kama hivyo mnavyoona nafasi imetengeneza chache, hiyo mpata hiyo moja ametumia ambao umetuadhibu. Nauza alipata ofa Malaysia, kwa hiyo alienda kufanya majaribio huko, ndio maana tumemkosa katika mechi hii.
Anategemea kurudi lini?
Hatujajua kwa sababu alituambia wiki moja, lakini sasa imezidi siku kadhaa, kwa hatujajua nini ambacho kimemtokea, lakini yuko mbioni kurudi.
Naye kocha wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck akisema maandalizi waliyofanya ndiyo yaliyowasaidia kupata ushindi mwembamba hii leo.
Started very well with pressure forward. Then the opponent Lipuli changed their tactics to four up front, kicking long balls. I think my team reacted very well by winning 90% of the defensive duels. In the beginning, a bit of problems with second ball, but second half, they reacted very well. We played compact. Unfortunately, we could not score the same one, although we had a few chances to kill the game. But very satisfied with the hard working mentality they showed, because normally that's not our game. We like to have technical play, but on this pitch and the circumstances, it was necessary for everyone to work 90 minutes, and everyone did their job quite good.
Lakini pia tumezungumza na mashabiki wa timu zote mbili. Kwa Lipuli, Bongo Zozo akazungumza na shabiki wa Simba Justin Mwakitalimba, wakaeleza hisia zao namna walivyoona mchezo huwa leo.
Napenda sana mpira wa leo, maanake mimi nachopenda kuangalia mpira mzuri, na kwa kweli Lipuli nimeridhika sana walivyocheza. Namba 17 sijui hata jina lake, kapiga back mlinzi freshi, na hata yule wa Simba yule Rasta anaitwa nani? Basi naye ni back kapiga fresh. Yani mimi napenda mpira, kwa nini nisipende? Yani Simba na Lipuli sawa, ningependa Lipuli ifunge sawa, lakini ingekuwa ajabu tufungwe 1-0 tu kidogo tukawa tesa kiasi fulani.
Najua ubingwa ni mweupe tu. Yaani wanaotusubiri waendelee kutusubiri. Hii ndio Simba bwana. Sisi hatutaki mzaa mzaa. Ila ninachowashukuru Lipuli, wamecheza mpira. Yaani wamecheza mpira ule unaotakiwa. Ndio tunataka ushindani huo. Na huyo John Bocco ndio amerudi kwenye ubora wake. Watu wanamtegemea, oh, Kagere Kagere Kagere, mwacheni kwanza. Tunamwacha sasa hivi John Bocco naye amalize kazi zake. Hii ndio Simba bwana.
Kutoka hapa katika dimba la Samora mkoani Iringa, mimi naitwa Agustino Kihombo wa Sports Extra ya Clouds FM.
Asante mwanamichezo Agustino Kihombo kutoka hapo mkoani Iringa kwa taarifa hiyo ambayo inawahusu mabingwa watetezi wa ligi ya Tanzania ambao hii leo wameendelea kuzikusanya taratibu taratibu pointi tatu za kuelekea kwenye ubingwa wa msimu huu ambao kimsingi ukipiga hesabu za haraka huwezi kuwapa kombe kwa hivi sasa, lakini wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Awali nilikuambia kwamba tutaungana na mwenzetu Yahaya ambaye yuko kwenye uwanja wa Taifa ulikomalizika mchezo wa mabingwa wa kihistoria dhidi ya mafande wa Tanzania Prison. Yahaya yuko kwenye line ya simu, kama unanisikia kidogo Yahaya, zungumza nasi.
Priska Kishamba, na kusikia vizuri na kutoka hapa katika uwanja wa Taifa. Mchezo umemalizika kama ulivyosema muda sio mrefu, na ni mchezo ambao umemalizika kwa suluhu, ambapo tumeshuhudia Yanga kwa mchezo wa pili mfululizo imeshindwa kupata pointi tatu baada ya kulazimishwa suluhu na Tanzania Prison katika mchezo ambao Yanga walitengeneza nafasi dakika ya 73 walipata penati ambayo ilipaishwa na Morrison, na ndio ilikuwa nafasi nafikiri ilionekana ya wazi kabisa katika mchezo wa leo, huenda labda ingewapa alama tatu katika mchezo huu, lakini mwisho wa siku mchezo ukamalizika kwa suluhu hiyo ambayo naamini watu wengi wameweza kushuhudia. Lakini kwa ujumla mchezo tumeona Tanzania Prison namna ambavyo wamecheza vizuri sana, na hata kocha wake katika Adolf Richard katika press conference na waandishi wa habari baada ya mchezo amesema kwamba kutokucheza katikati mwa wiki pia mchezo wao ambao ulishindwa kufanyika dhidi ya Ruvu Shooting imekuwa na faida kubwa kwao leo, kwani wameingia wakiwa na nguvu kubwa, kwa sababu mechi ile ni wangecheza na timu ambayo nafikiri ingewapa wakati mgumu, alafu wangekuja leo kucheza na Yanga tena ingekuwa ni kazi kubwa, lakini kutokucheza katikati mwa juma kumewapa nafasi kubwa na faida kubwa. Leo wameweza kupata alama moja ambayo kwao imekuwa ni nzuri pia. Lakini kwa upande wa kocha wa Yanga anasema si matokeo ambayo yanawafurahisha sana pamoja na namna wamekucheza, lakini kwa upande wa mashabiki wamekuwa na mjadala wa namna ambavyo kocha amekuwa akibadilisha kikosi mara kwa mara. Leo Niyonzima tumeona alikuwa hayupo, hata kwenye benchi alikuwa hayupo, Nchimbi alikadhalika alikuwa leo hayupo, lakini kuanzishwa kwa Ipe na Molinga kuanzia benchi kumewagawa mashabiki wa Yanga. Wapo ambao wanaamini kwamba Molinga anastahili kuanza, lakini wapo ambao wanaamini kuanzishwa kwa Ipe kumekuwa kuna nafasi kubwa labda leo. Hawa ni baadhi ya mashabiki wa Yanga, ngoja tuzungumze nao kidogo. Brother, moja kwa moja na Sports Extra Clouds FM, labda umepokeaje matokeo ya leo na unafikiri sababu ya kutopata point tatu ni zipi?
Jina langu naitwa Francis Tesha. Matokeo ya leo, sababu kubwa kwanza timu imecheza, lakini striker ambayo tumeletewa huyu Ipe, hakuna mchezaji. Sababu gani? Kwanza yule kipa wakati anakuja, kwanza Mkwasa alishamkataa, akasema huyu sio mchezaji, afanyie majaribio, akakataa. Sasa kiongozi gani alimsajili? Kuangalia Ipe, kila mpira akipata yani kama amekuwa beki wa timu pinzani kweli kwa kumtegemea Ipe. Yani na nashukuru alomrudisha Molinga dakika zote, au dakika za mwisho walikuwa wamemwacha Molinga, ujue alitangaza kwamba Molinga amemwacha. Yeye tunamchukua leo turudishia Molinga. Angalau sio striker kivile sana, lakini sisi tulikuwa tunataka tupate striker zaidi ya Molinga. Sasa angalia leo tunamkumbuka Balinya. Wewe unafikiri Balinya kwa mpira hii ya leo ingekuwaje? Tusingeshinda sisi. Maana kuna Balinya, kwa tumeingizwa cha kike. Shukrani.
Shukrani sana. Huyo ni mmoja kati ya mashabiki Priska Kishamba ambao nimezungumza nao hapa nje. Malalamiko ndo hayo, wengi wanalalamikia nafasi yao ya ushambuliaji namna ambavyo ipo. Naamini wengi tawasikia zaidi kupitia katika vipindi vijavyo vya sports. Kwa sasa naomba niishie hapo, muendelee na matokeo ya michezo mingine hii leo.
Asante haya, lakini ni vyema kama ukibahatika kuwapata wawili watatu mashabiki wa Yanga wenyewe tuwasikie maoni yao, na kesho kwenye round up walau tuone namna ambavyo mtazamo wao ulivyo kuelekea kwenye ubingwa msimu huu.
Haina shida, hilo limeisha hilo.
Asante sana.
Huyu ni mwenzetu Yahaya Mohamed ambaye hivi sasa tunavyozungumza naye yuko kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ambako umemalizika mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prison. Tuachane na mchezo huo, nitasoma maoni yako baadaye. Tutazame michezo mingine ya ligi ambayo imechezwa kwenye maeneo tofauti hapa nchini. Mkoani Singida, Walima Alizeti wa Singida United wamezidi kufanya vibaya kwenye uwanja wao wa nyumbani baada ya kupokea kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Ndanda ya mkoani Mtwara katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa Liti zamani na Mfua. Singida iliyoburuza mkia na alama zake 11 iliadhibiwa goli hilo dakika 81 ya mchezo kupitia kwa mchezaji Vitalis Mayanga aliyechomoka na mpira katikati ya uwanja na kuwazidi mbio walinzi wa Singida United, kisha akapiga shuti kali lililomzidi kipa wa Singida Owen Chaima na kuja nyavuni. Mkoani Morogoro, timu ya Mtibwa Sugar ikiwa CCM Gairo imeimbulia kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa mafande wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Tanzania, goli lililofungwa na mchezaji Daniel Lianga dakika 33 kwa mkwaju wa penalty. Mkoani Mara, Biashara United imeendelea kufanya kweli katika machinjo yake ya uwanja wa Karume baada ya hii leo kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya watoto wa shule Alliance FC. Bao la Biashara limefungwa na Okorie James aliyefunga dakika ya 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo mwingine wa ligi hiyo umepigwa pale mkoani Kagera ambako mambo yamekuwa mazuri kwa Kagera Sugar, mabaya kwa Mbao ambao hii leo wameangukia pua kwa mara nyingine baada ya kufungwa mabao 2-0 wakiwa ugenini tena. Mabao ya Kagera Sugar yamefungwa na Geoffrey Mwanshu ya dakika ya 8 na Yusufu Muhilu aliyefunga dakika ya 31. Kwingineko mkoani Shinyanga, wachimba madini Mwadui FC wamebanwa mbavu na Namungo FC kwa kulazimishwa sare ya bao 1-1. Namungo ndio walikuwa wa kwanza kupata bao dakika ya 8 kupitia kwa Nzigamasabo Steve aliyefunga dakika ya 8 kabla ya lile la Mwadui kufungwa dakika ya 49 kipindi cha pili kupitia kwa Rafael Aloba. Mchezo mwingine umepigwa uwanja wa Mabatini mkoani Pwani ambapo Ruvu Shooting wameendelea kutumia vyema uwanja wa nyumbani baada ya hii leo pia kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbeya City. Bao la Ruvu Shooting limefungwa na Fulu Maganga dakika ya 50 ya mchezo huo.